Tumaini yangu kwa ubuheri wa afya kabisa siku ya leo Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021, nikikusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ya Jumamosi ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boko awatesa wageni Simba, Mwingereza awachambua Simbu Geai. Na habari nyingine nasema majeruhi wa mvuruga Southgate. Huyu ni kocha mkuu wa timu taifa ya Uingereza. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Simba yahitaji pointi 10 bara, ni kwa ajili ya kuhakikisha taji la ubingwa wa ligi kuu, ni kwa ajili ya kulibakisha taji la ubingwa wa ligi kuu Tanzania kwa mara ya 4 mfululizo. Na habari nyingine nasema AS Vita Yanga Sports Club bado ngoma mbichi, ni juu ya mchezaji Shaban Juma. Mbappe asema bado sijafikia ubora wa Messi Ronaldo. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Matola asema Simba hakuna kulala, Boko amvutia kasi Dube katika ufungaji wa mabao ligi kuu Tanzania bara. Morocco alia na washambuliaji wake, ni kocha mkuu wa timu ya Namungo FC huyo. Na Cristiano Ronaldo ashikilia rekodi kibao Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Daraja la kwanza wanawake kuanza Juni 22. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Twiga Stars yatolea macho kombe la Afrika. Nandy Festival hapatoshi leo. Wanda Icardi watua Bongo. Na habari nyingine nasema Rais amkubali Dayna Nyange. Dr. Kikwete ataka wataalamu zaidi wa kikapu. Kumekucha kriketi, habari kamili katika ukurasa wa 21. Kim Kardashian afunguka haya. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Karia asimulia alivyoisaidia Yanga. Yanga yasema tunacheza nao tu Julai 3. Na habari nyingine nasema Francis Kahata atajwa kwenda Azam FC. Mfikiru asema Manji ruksa kurudi Yanga. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Hersi asema Manji akija meisha, afunguka pia ishu ya usajili. Na habari nyingine nasema Morrison asema nini thubutu, dogo asepa na soksi za Boko, piga chini wote. Haya, tukujua nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aguero alikuwa mfupi kaondoka mrefu. Huyo ni Edo Kumwembe. Na habari nyingine nasema mawinga hawa ni moto ile mbaya. Huyu ni Mwalimu Kashasha katika ukurasa wa 12. Na mabadiliko ya waamsha wachezaji sasa. Huyu ni Ali Mayai. Paswa kichwa kwa Kim Poulsen Stars. Huyu ni Ezekiel Kamwaga. Basi jisomee makala zote hizi ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema vichwa vitano balaa, Conte akitua Spurs ujue ana majembe yake. Tumalizie na gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema Manji aachiwa na TAKUKURU. Manji apandishwa mzuka, usajili umenoga. Wasema yuko huru lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema injinia asema Simba waje tu, sisi tunawapiga. Katika wachezaji wanaowaniwa na Dar es Salaam Young Africans ni hawa sita hapa, ambapo yupo Makambo, Ambundo, Jonas Mkude kutoka Simba, Ibrahimu Ajibu, Patelne pamoja na Shabani Juma kutoka AS Vita. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club waruhusu mastaa wao kuondoka. Nyota wanne Simba Sports Club waweka rekodi ya kibabe. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.